Twende taratibu.
Kama Utopolo ni unajua kwenye
Umesikia? Twende taratibu. Ngoja bwana.
Hebu tumsikize bwana Mwarabu.
Ngoja.
apartment kuna mpangaji mmoja. Sisi Simba tumekuwa mpangaji wa KMC. Sawa mwandishi?
Sahihi sahihi Mwarabu.
Sasa baadaye kuwa mpangaji wa KMC, huyu Utopolo huyu mke wangu huyu kakimbia Chamazi. Kakimbia kutokana na nini? Madudu yake. Kashikwa, kafumaniwa, anachoma shindano wachezaji wake wanapita geti ya nyuma na mambo kama hayo. Sawa bwana. Sasa huyu mimi nimemkaribisha kwenye nyumba yangu, nimemuoa. Baadaye kumuoa kaja siku ya pili, sio baadaye siku mbili tatu, kaja kusafisha nyumba yangu. Kapiga, kafagia, kapiga deki, sio katoa na mapaka ambao kilikuwa kwenye nyumba kasafisha.
Elewa Mwarabu.
Sawa bwana. Sasa ngoja nimalize.
Bwana, ngoja tusiende mbali. Huyu bwana huyu anatuzingua.
Ngoja nimalize.
Kidogo amalize Mwarabu, tutarudi kwako
Unajua huyu anatuzingua.
Ngoja
Ngoja hiyo
Uchebe.
nimalize.
mifano yake anayo.
Mbona hataki niongee?
Mwarabu msikize Mwarabu.
Ngoja, twende taratibu. Umenielewa? Mimi nimewambia nimetoka Azam Complex, nimekuja KMC Complex.
Ndio.
Nitagawa kipigo kwa kila mmoja. Nitagawa kipigo na hutasikia lawama za refari.
Kwa kila mmoja.
Na hutasikia.
Kwa timu gani?
Kwani
Ngoja, hutasikia.
Hebu muulize kwa timu gani? Kwa timu gani?
Hutasikia.
msikize
Hata yani yeye hatagawa mapigo kwa timu gani?
Hutasikia. Hutasikia.
Timu ya maveterani.
Hutasikia. Sawa?
Huyu ana timu ya maveterani.
Hutasikia.
Hiyo timu
Ngoja.
Bwana Uchebe,
yake.
Hutasikia.
Waarabu anasema nyewe mna timu ya maveterani.
Huyu timu yake mpaka achomwe shindano.
Nataka nikujibu. Nataka nikujibu. Umesikia? Hiyo hiyo timu anayoita veterani. Umeelewa? Sawa, sawa. Hiyo hiyo timu anayosema timu ya veterani ndio hiyo hiyo timu ambayo imegawa dozi mara 4 mfululizo kwake.
Sasa
Umenielewa? Hiki anachokifanya leo kulalamika kwamba wao sijui tu nini na nini, anakuwa na wivu.
Bwana Mwarabu unakubaliana na Uchebe anachokisema?
Anakuwa na wivu tunavyokuwa na gawa vipigo kwa watu wengine.
huyu anachongea, unajua mwandishi, tuongee kwa data.
Sawa?
Sawa?
Na tupe data, tupe data Mwarabu.
Ehe, ndio hiyo mimi nasema kwamba huyu timu ambayo anayo ni ya maveterani. Utake usitake, ukubali usikubali. Sasa hiyo timu ya maveterani walikuwa wanapigwa nini?
Sindano.
Shindano. Walikuwa wanacheza. Sawa bwana. Sasa madudu yao yakagundulika kwamba bwana hao wanachoma, wakanaswa na makamera kule.
Wewe wamehama kule, kuna kamera. Kamera kule wamehama, useme kuja hapa
Na sisi
Kwani
hamna
baadaye kuja
haoni
kamera.
kuhama tumeomba kwa manispaa ya Kinondoni kwamba
aibu? Hadi jezi wamechukua, si ile pale jezi yao.
Kuja hapa hamna
wafunge
Ile jezi ya
kamera.
kamera hapo pia.
Utopolo, ile jezi ya
Na hapo kamera zimefungwa.
Bwana Mwarabu, Mwarabu nikuchokesha kidogo, tumekuelewa, lakini nataka hasa turudi kwenye mchezo wa leo.
hiyo Yanga hiyo
Moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa sana ni penalti ambayo mnyama ameipata. Nataka kusikia kutoka kwako.
Penalti halali, penalti halali. Sisi mwandishi, nikwambie kitu kimoja.
Wewe muulize yeye kaionaje.
Hii timu ambayo ya Simba sisi mpaka sekunde tuko nayo na tunajua kwamba mpaka
Mko nao. Bwana Uchebe, umeonaje ngoma?
Hiyo penalti mimi nilishasema mapema sana. Endapo mchezo ukichezwa kwa kufuata kanuni zote 17 za mchezo, hii game Tanzania Prisons hawa JKT wanaweza kushinda.
Mwangalie sasa. Anaanza kuwataja ndugu zao.
Wanaweza kushinda.
Moja kitu ambacho
Nataka nikwambie ile penalty sio clear penalty.
Ndugu zenu mliowadhamini. Wale
lakini kitu ambacho
Sawa?
Tanzania Prison mmewadhamini mpaka
kimezungumzwa ni kwamba
mwandishi, ile penalti sio penalti ya
magoli ya
dhidi ya Tanzania Prison lilifungwa goli ambalo linaonekana mkono ulihusika.
No, sio mkono.
sasa mwandishi,
Nataka nikwambie.
mwandishi, ngoja mwandishi,
Ngoja nikujibu. Haujahusika.
mimi mwandishi, mimi nataka mimi na yeye na nyie tukaangalie replay.
Mimi nataka
Hebu nisikilizeni, hebu nisikilizeni, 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 hebu nisikilizeni.
Wewe mmoja anamiliki timu 8.
Mimi nataka hiyo penalty anayoikataa, mimi na waandishi wote tuende tukaangalie replay.
Timu 12 zote zinamiliki na GSM. 12.
Kama kweli haijaguswa na mkono, mimi niko tayari kumpa 500,000 huyu.
Bwana
Nampa 500,000.
Mimi nakujibu.
Natoa ahadi.
Ataliwa hiyo hela. Ataliwa hiyo hela. Ataliwa.
Mimi niko tayari kumpa 500,000 huyu.
Ngoja taratibu. Taratibu. Ataliwa.
Mimi natoa ahadi hiyo.
Hizi editing ambazo hazina msingi. Hizi ni editing za waandishi ambao hawajielewi labda. Lakini waandishi lazima mfanye vitu ambavyo sawa.
Muonyeshe, muonyeshe hii hapo, hii hapo, hii hapo mwandishi.
Mimi nakwambia ile ni goli sahihi.
Hii hapo mwandishi.
Lakini pia tuzungumzie mchezo wa leo.
Mwandishi hii hapo.
Ile penalty.
Hebu angalia, angalia, angalia.
Sawa. Ile penalty subiri basi.
Angalia.
Subiri. Subiri nikwambie. Ile penalty ya leo ni penalty ya mchongo. Sawa. Nataka nikwambie.
Tatizo hao, unajua mwandishi, tatizo hao, huyu mbishi, hao wana asili ya ubishi.
Penalty ya mchongo. Penalty ya mchongo. Sawa. Ngoja.
Unajua hao ndio maana, unajua mwandishi, tuongee kimpira.
Kuna kitu kama hicho.
Ndio maana hao wanawanyemelea wachezaji wetu.
Bwana.
Wachezaji wenyewe wananyemelea, wanahitaji
Wachezaji ambao
wachezaji wao mmekuwa mkiwanyemelea.
Wachezaji ambao sisi tunawatema.
Siku zote mchimbaji madini anachotafuta ardhini ni nini? Dhahabu. Umenielewa? Sasa kama sisi tunaiona dhahabu, tunaiachaje?
Dhahabu ipo huku.
Ili hapa huku tukaihamisha tukaileta huku, ndio maana tumeileta huku. Nani mchezaji ana rekodi cup zaidi ya
Sasa mwandishi, naomba kulipa kumwambia yeye amekubali na amekiri
Nani?
Kwamba nyie mna dhahabu.
kwamba sisi tuna dhahabu.
Sio mna dhahabu. Zaidi hakuna dhahabu.
Unaona anabadilika. Unaona anabadilika.
Mlikuwa na dhahabu tukaihamisha. Umeelewa? Chama wanacho, ndio maana mpaka kesho wanalalamika mpaka kesho.
Sasa amekiri, amekiri sasa hivi mbele yenu waandishi, amekiri kwamba sisi tuna dhahabu. Sasa kwa nini mwandishi, sasa kwa nini anachukua dhahabu yetu? Ina maana anakiri na anathibitisha kwamba timu yetu ni imara.